Ya kutoridhishwa kwetu kama Jukwaa la Katiba kuhusu mwendo kasi konokono, kasi konokono, kasi kinyonga, kasi ndogo mno ya kurejea kwenye mchakato wa katiba. Lakini tunachokizungumza leo ni maazimio ya mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba uliohusisha makundi mbalimbali. Kutokana na mawasilisho na majadiliano ya siku mbili, wajumbe wa mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba wameonyesha kutoridhishwa na maendeleo yaliyofikiwa na serikali katika kuhuisha mchakato wa katiba mpya ili kuweza kukamilisha uandishi au kile alichokiita Profesa Chris Peter Maina uundaji wa katiba mpya nchini.
Pia wajumbe walisikitishwa na kuendelea kusononeshwa na kauli zinazoendelea kutofautiana na kukinzana kutoka kwa viongozi wa kiserikali na wa kisiasa juu ya maendeleo yaliyofikiwa katika mchakato wa kuunda au kuandika katiba mpya nchini, pamoja na mambo mengine mengi ambamo tumeshuhudia viongozi wakibishana na kupishana katika serikali moja hii hii ya awamu ya tano. Kwa mfano suala la vyeti vya kuzaliwa, kwa mfano vyeti vya kuzaliwa kama sharti la kuruhusiwa kuoa au kuolewa, kwa mfano Watanzania kuzaliana. Nimewahi kusikia mheshimiwa mmoja akisema Watanzania mwana wane ruksa fyatueni, halafu kiongozi mwingine haraka haraka akijitokeza kusema kwamba ule ulikuwa ni utani, mheshimiwa alikuwa anawatania watani wake. Sasa haya yote yanatia mashaka kama taratibu za kikatiba za uendeshaji nchi kwa mtindo wa mashauriano ya vikao kupitia kitu kinachoitwa IMTC, kamati ya pamoja ya makatibu wakuu pamoja na baraza la mawaziri, ambalo ndio chombo kikuu kinachoshauri utendaji serikalini. Na kwa hivyo Jukwaa la Katiba Tanzania tulishuhudia mkutano pamoja na baada ya mkutano watu wakijiuliza endapo kweli vyombo hivi IMTC na baraza la mawaziri vimekuwa vikifanya mikutano yake kwa ufanisi au la. Kama vingekuwa vinafanya mikutano yake kwa ufanisi, hata kidogo tusingeshuhudia waziri akitamka kwamba sasa hakuna kufunga ndoa mpaka uwe na cheti cha kuzaliwa. Rais masaa machache baadaye akisema mwanawane, endeleeni na maisha ya kawaida, mambo ya kwamba cheti kitahitajika cha kuzaliwa ili uweze kufunga ndoa kwa sasa hivi haipo. Pia kuna kiza kinene juu ya hatua inayofuata na juu ya hatma ya mchakato wa katiba mpya Tanzania, na hivyo kuwaweka Watanzania njia panda kuhusu lini hasa mchakato wa katiba mpya utaruhusiwa kuanza tena ili hatimaye ukamilike na kuzaa katiba mpya. Tatu, maamuzi ya mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba, na naomba kidogo hapa tuelewane.
Nne, serikali itenge fedha kuanzia bajeti ya mwaka 2017. Mkutano wa kujadili bajeti hiyo unaanza wiki mbili zijazo mjini Dodoma kupitia fungu la Wizara. Afrika ina bahati mbaya moja, asasi nyingi za kiraia kazi yake ni kulalamika. Jukwaa la Katiba kazi yake sio kulalamika, kazi yake ni kuonyesha njia. Tumeshaonyesha njia ngapi hapa? Tumeonyesha hatua inayofuata sasa ni rais atangaze tarehe, iwekwe kwenye gazeti la serikali, waziri wa katiba na sheria aandae bajeti hata kama ni kidogo ya kunasua sheria kwenda kuzipeleka bungeni zirekebishwe.